Baada ya kujongea mbele, atawaita wanovisi mmoja mmoja, nao watajongea mbele, na kisha wakiwa mbele ya baba askofu ambaye atajongea mbele, wataeleza juu ya nia yao. Na baada ya hapo mama mkuu naye atakuwa mbele, wanovisi watamgeukia mama mkuu wakieleza nia yao. Kumbe ninamkaribisha mlezi wa wanovisi aje awaite wanovisi.
Mnovisi Adventina Kabibi Experius.
Mimi hapa Bwana, kwa kuwa umeniita.
Mnovisi Justa Bahati Martin.
Mimi hapa Bwana, kwa kuwa umeniita.
Mnovisi Maria Emmanuel Dismas.
Mimi hapa Bwana, kwa kuwa umeniita.
Mnovisi Cecilia Raymond Bayo.
Mimi hapa Bwana, kwa kuwa umeniita.
Mnovisi Witness Vincent Manyelezi.
Mimi hapa Bwana, kwa kuwa umeniita.
Na sasa baba askofu atajongea mbele, naye atawahoji na wao watatoa nia yao. Karibu baba askofu.
Wanangu wapenzi, mnaomba nini kwa Mungu na kwa kanisa lake takatifu?
Tunaomba huruma na neema ya Mungu ya kumtumikia ukamilifu zaidi katika shirika la masista waabuduo damu ya Kristo.
Wanovisi watamgeukia mama mkuu na watatoa nia yao kwa mama mkuu.
Baada ya kuishi kwa miaka kadhaa katika jumuiya yenu na kufahamu mtindo wa maisha ya masista waabuduo damu ya Kristo kama inavyoonyeshwa katika kanuni yenu, yaani kuwajibika katika huduma za Mungu na kumheshimu katika wale mnaowatumikia.
Baada ya wanovisi kueleza nia yao, watarudi mahali pao na Baba Askofu ataendelea na homilia.
Mpendwa taifa la Mungu,
Hiyo maiki ya majibizano.
leo tuna sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu
Na
kwa makuu yake haya ambayo tunayaona mbele yetu. Ni haki na vyema kabisa kumshukuru kwa zawadi ya miito mitakatifu ndani ya kanisa, na kwa nyakati hizi zaidi sana ndani ya shirika hili la masista waabuduo damu takatifu ya Yesu. Tumesikia katika masomo yetu ambayo kwa kweli ni masomo, na leo tunafanya hiyo sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Katika masomo yetu imeeleza bayana lile somo la kwanza, taabu na mahangaiko yalivyoingia duniani baada ya mwanadamu kuingiliwa na tamaa na kukubali kushawishiwa na Ibilisi. Tunaona jukumu lililotokea au hali ilivyojitokeza. Adamu anamlalamikia Eva, Eva anamlalamikia nyoka. Hakuna mwanadamu ambaye anakubali kosa lake. Na huu urithi wa ajabu kweli ndio ambao hata nyakati zetu mwanadamu anapenda kusifiwa pale ambapo anafanya vizuri, lakini anapokosea hapendi kujitambulisha kuwa yeye ndiye aliyekosea. La hasha, wapo wachache wanyenyekevu ambao wanakubali kukiri pale walipokosea. Na tunaona basi katika chaini hiyo ya malalamiko inayotoka kwa Adamu mpaka kwa nyoka, Mungu anaamua kutoa adhabu zake. Na katika hilo tunakumbushwa wazi kuwa hata sisi leo, pamoja na furaha hii kubwa na matukio haya mazito yaliyoko mbele yetu, lakini nipende kuwahakikishia kabisa ninyi mtakaofunga nadhiri za kwanza, maisha yenu kila siku katika kanisa hayatakuwa kama leo, ila yapo leo na yapo kesho, yana Jumatatu na Jumanne. Siwezi kuwaambia wazi kuwa kila siku mtakula keki na soda, lakini wakati mwingine mtalazimika kula vitu vigumu na vya uchungu zaidi. Jipeni moyo, kwa sababu katika hayo pia dada zenu ambao mnawaangalia kwa kulia kwenu wana miaka 25 wamepita katika hatua hizo nzito na za pekee, lakini wamedumu na bado wakiwa na sura za uchangamfu na njema kabisa hata sasa. Tuwategemee ninyi pia, mfikapo miaka 25 ijayo, muwe na sura hizi hizi mlizonazo za furaha na tabasamu, licha ya kupita katika miiba na mabonde mengi ambayo yatakuwa mbele yenu. Sherehe hii ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili ilitangazwa mwaka 1854 na Baba Pio wa Tisa alipoona wazi kabisa kuwa isingewezekana huyu mama awe alidhaliwa na dhambi. Na hii ilitokea kunako mwaka 1850 Bikira Maria alipotokea kule Lourdes, na miaka minne baadaye Baba Mtakatifu kwa hekima kubwa ya kimungu na maongozi ya pekee aliona wazi kuwa tutangaze hii kuwa fundisho la kanisa kuwa Bikira Maria amezaliwa pasipo dhambi ya asili. Kuzaliwa kwake ni kwamba wazazi wake ambao tunawatambua, Yoakimu na Ana, walikingiwa wakati wa kutungwa kwake mimba Mama Bikira Maria, na hivi akatoka jinsi alivyo. Na hii ni wazi kuwa inatuendelea kutupa mafundisho ya kanisa kuona wazi kuwa huyu ambaye alidhaliwa pasipo dhambi ya asili alikingwa na kila aina ya dhambi tangu kutungwa mimba mpaka mwisho wake, na hivi amebaki kuwa msafi mwili na roho yake, na hata hiyo mimba aliipata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nasikia mabishano yanayotokea katika Injili, hali ya sintofahamu, lakini Mungu alipanga yawe hivyo yalivyo. Tendo hili la pekee linawahimizeni ninyi nyote ambao sasa mtaingia kwa mara ya kwanza na ninyi ambao mnadumu katika miaka yenu 25 kutunza usafi wa moyo, sababu katika hilo ndio tunajipambanua kueleza tofauti yetu sisi na wasichana wengine wote ambao tunakutana nao, lakini kueleza tofauti yetu sisi na maongozi ambayo tunayafuata ya kiinjili. Niwaombee na niwahimize katika hayo, na hasa katika nadhiri hizo, kuwa watiifu na kuzingatia kweli hayo mashauri ya kiinjili. Lakini pia niwaongezee lingine moja au mawili hivi. Kuweni watu wa kuishi katika jumuiya. Kutokana na matatizo ya utandawazi tunayokutana nayo nyakati hizi, tayari jumuiya zetu zinaingia ukakasi. Simu ndio zimekuwa jumuiya zetu. Tukikaa tukiziangalia tunasahau kuwa muda wa kukaa katika jumuiya na kufanya mambo mbalimbali. Muda wa jumuiya uheshimiwe na uthaminiwe, tena upendwe kama tunavyopenda kuabudu damu takatifu ya Yesu. Lakini lingine niwasisitize juu ya habari ya umoja. Katika nyakati zetu pia umoja unatoweka, watu wanagawanyika mpaka yeye mwenyewe binafsi ndani ya dhamiri zake anashindwa kuelewa hivi nifanye nini, anajigawanya yeye mwenyewe. Lakini ukimleta katika jumuiya pia anagawanyika, ukimleta katika jamii mbalimbali anagawanyika. Kuweni wamoja, pendaneni, muishi pamoja na muongozane pamoja. Hii italeta amani na furaha kwenu, lakini pia katika shirika lenu na heshima kubwa katika kanisa letu. Tunawaombea heri na baraka katika matukio haya mazito na ya pekee. Tuendelee kusali sisi wengine wote tuliokuja kushuhudia mambo haya makubwa hivi. Mungu aendelee kuita vijana wengi wa kike kwa wa kiume, wema na watakatifu, watakaoweza kuchukua nafasi ya Kristo katika uinjilishaji na kumshuhudia katika maisha yetu. Tuendelee kuwahimiza malezi bora ya familia, ili katika familia hizo Mungu aendelee kujichagulia watu wake awapendao kwa kazi maalum atakayoiweka kwa ajili yao. Niwatakie ninyi nyote heri na baraka za kutosha katika haya yote. Tumsifu Yesu Kristo.
Baada ya homilia nzuri iliyotolewa na Baba Askofu, kinachofuata sasa, wanovisi watajongea mbele. Na baada ya kujongea mbele, sister aliyeandaliwa atakuja kutoa maana ya kanga ambazo wamevaa. Na baada ya kutoa maana hiyo, Baba Askofu atajongea mbele kwa mahojiano na wanovisi hawa. Sasa Na wakaribisha wanovisi wajongee mbele, na huku naliandaliwa kutoa maana ya kanga ajongee mbele.
Maana ya kanga katika maisha ya wakfu. Kanga ni vazi linalotumika sana na wanawake katika jamii, hasa katika nchi za Afrika. Vazi hili hutumika katika shughuli za nyumbani au kama urembo. Hivyo, kanga ni sehemu ya utamaduni na urithi wa wanawake wa Afrika. Wanovisi wetu wakiwa katika vazi la kanga, hii inamaanisha kuwa wapo katika hali ya kidunia zaidi kadiri ya mila na desturi zetu. Punde wanovisi hawa watavua kanga zao na kuonekana katika mavazi tofauti ambayo ni rasmi kwa maisha yao ya wakfu. Kitendo cha kuvua kanga kwa wanovisi kinamaanisha kwamba wanovisi hawa wanaamua kwa hiari yao kuachana kabisa na mambo yote ya kidunia, yaani wanajitenga kwa ajili ya kazi maalum ya kumtumikia Mungu. Baada ya kuvua kanga, wanovisi wataonekana katika vazi la kitawa. Vazi hili lina maana kuwa wanaachana kabisa na mali na fahari zote za ulimwengu huu na kuanza maisha mapya ya kumtumikia, maisha mapya ya utumishi, yaani kumfuasa Yesu Kristo kwa kujitoa bila kujibakiza, wakiwekeza muda wao wote, nguvu, akili na ujuzi wao kwa Mungu aliyewaita, huku wakijitahidi kuishi mashauri ya kiinjili, yaani ufukara, utii na usafi wa moyo katika hali ya unyenyekevu, wakizingatia maisha ya sala na huduma kwa wengine.
Baada ya maelezo hayo mazuri kuhusu kanga, walioandaliwa watajongea mbele na kuwavua kanga hizo, na huku Baba Askofu akijongea mbele kwa ajili ya mahojiano nao.
Ndugu wapenzi, tunaadhimisha fumbo la Kristo la Pasaka na mwanzo wa uprofesi wa kitawa wa masista hawa. Nangu, katika ubatizo takatifuzwa katika damu ya Kristo, mwataka kuishi usafi wa moyo kwa ajili ya ufalme wa mbingu, kuishi kwa hiari, ufukara na kuimarisha uhuru wenu kwa njia ya utii. Mwataka kuishi maisha ya jumuiya ya kuabudu damu azizi ya Kristo, Mashauri ya Injili, maisha ya kitume, kulingana na karama ya shirika hili ambalo linalenga zaidi na zaidi kuwa kielelezo cha upendo na huruma ya Mungu kwa wale ambao linawahudumia.
Baada ya mahojiano hayo, sote tutasimama na Baba Askofu atatuongoza katika sala za waamini.
Ndugu wapenzi, tunaadhimisha fumbo la Kristo la Pasaka na mwanzo wa uprofesi wa kitawa wa masista hawa. Kwa hiyo tumwelekezee Mungu Baba Mwenyezi sala zetu sisi sote kwa njia ya Yesu Kristo, mwanzilishi wa maisha ya kiinjili.
Taitikia, twakuomba utusikie. Twakuomba e Bwana, kwa ajili ya kanisa lako takatifu, ili lipambwe kwa fadhila za watoto wake, ling'ae kwa mwanga unaozidi siku kwa siku, kwa ajili ya Kristo Bwana harusi wake, e Bwana. Tunakuomba e Bwana, kwa ajili ya amani na usalama wa dunia, ili watawa wawe wahubiri na wahudumu wa amani ya Kristo, e Bwana. Twakuomba e Bwana, kwa ajili ya watawa wote, wamtolee Mungu sadaka za kiroho kwa wimbo wa moyo na wa midomo, kwa kazi za kiakili na za mikono, kwa za taabu za maisha, e Bwana. Twakuomba e Bwana, kwa ajili ya dada zetu hawa ambao wamejitoa kwako kwa kufunga nadhiri za kitawa, wajalie kwa wema wapende kusali na wawe mitume kweli, e Bwana. Tunakuomba kwa ajili ya wanashirika wote marehemu pamoja na ndugu zetu, wajalie waungane nawe katika furaha ya milele, e Bwana.
E Baba, tunakuomba uwatazame watumishi wako hawa wanaotarajia leo kumfuata Kristo zaidi kwa nadhiri za maisha ya Injili mbele ya kanisa. Wajalie kwa huruma yako mwenendo wao utukuze jina lako, ufai kwa uongofu wa mataifa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wengine tuketi, na mama mkuu wa region atajongea mbele na waprofesi watajongea mbele mmoja mmoja na kusoma hati ya uprofesi.
Kwa kumwamini Mungu aliye mwaminifu daima, mbele yako Sister Lucina Johannes, mkuu wa region, mimi Adventina Kabibi Experius ninaahidi kwa Mungu usafi wa moyo, umaskini na utii kwa muda wa mwaka mmoja, kufuatana na katiba ya waabuduo damu ya Kristo. Nawaidia masista ndugu zangu kwamba nitashiriki maisha na utume wa jumuiya hii katika kanisa wakati ninapojitahidi kuitikia wito wa Kristo wa kuwa mfuasi wake. Mtakatifu Maria De Mattias, uniombee.
Mungu atunze nia hii ndani yangu. Amina.
Roho wa Mungu aliyefanya kazi kwa siri na nguvu nyingi ndani ya moyo wa Maria De Mattias, mwanzilishi wa shirika letu, ataendelea kumimina moyoni mwako upendo mkamilifu.
Amina. Kwa kumwamini Mungu aliye mwaminifu daima, mbele yako Sister Lucina Johannes, mkuu wa Region, mimi Justa Bahati Martin ninaahidi kwa Mungu usafi wa moyo, umaskini na utii kwa muda wa mwaka mmoja, kufuatana na katiba ya waabuduo damu ya Kristo. Nawaahidia masista ndugu zangu kwamba nitashiriki maisha na utume wa jumuiya hii katika kanisa wakati ninapojitahidi kuitikia wito wa Kristo wa kuwa mfuasi wake. Mtakatifu Maria De Mattias, uniombee. Mungu atunze nia hii ndani yangu. Amina.
Roho wa Mungu aliyefanya kazi kwa siri na nguvu nyingi ndani ya moyo wa Mtakatifu Maria De Mattias, mwanzilishi wa shirika letu, ataendelea kumimina upendo mkamilifu moyoni mwako.
Amina.
Kwa kumwamini Mungu aliye mwaminifu daima, mbele yako Sister Lucina Johannes, mkuu wa Region, mimi Maria Emanueli Dismas ninaahidi kwa Mungu usafi wa moyo, umaskini na utii kwa muda wa mwaka mmoja, kufuatana na katiba ya waabuduo damu ya Kristo. Nawaahidia masista ndugu zangu kwamba nitashiriki maisha na utume wa jumuiya hii katika kanisa wakati ninapojitahidi kuitikia wito wa Kristo wa kuwa mfuasi wake. Mtakatifu Maria De Mattias, uniombee. Mungu atunze nia hii ndani yangu. Amina.
Roho wa Mungu aliyefanya kazi kwa siri na nguvu nyingi ndani ya moyo wa Mtakatifu Maria De Mattias, mwanzilishi wa shirika letu, ataendelea kumimina moyoni mwako upendo mkamilifu.
Amina.
Kwa kumwamini Mungu aliye mwaminifu daima, mbele yako Sister Lucina Johannes, mkuu wa Region, mimi Cecilia Raymond Bayo ninaahidi kwa Mungu usafi wa moyo, umaskini na utii kwa muda wa mwaka mmoja, kufuatana na katiba ya waabuduo damu ya Kristo. Nawaahidia masista ndugu zangu kwamba nitashiriki maisha na utume wa jumuiya hii katika kanisa wakati ninapojitahidi kuitikia wito wa Kristo wa kuwa mfuasi wake. Mtakatifu Maria De Mattias, uniombee. Mungu atunze nia hii ndani yangu. Amina.
Roho wa Mungu aliyefanya kazi kwa siri na nguvu nyingi ndani ya moyo wa Mtakatifu Maria De Mattias, mwanzilishi wa shirika letu, ataendelea kumimina moyoni mwako upendo mkamilifu.
Amina.
Kwa Kwa kumwamini Mungu aliye mwaminifu daima, mbele yako Sister Lucina Johannes, mkuu wa region, mimi Witness Vincent Manyelezi ninaahidi kwa Mungu usafi wa moyo, umakini na utii kwa muda wa mwaka mmoja kufuatana na katiba ya waabuduo damu ya Kristo. Nawaahidia masista ndugu zangu kwamba nitashiriki maisha ya utume wa jumuiya hii katika kanisa wakati ninapojitahidi kuitikia wito wa Kristo wa kuwa mfuasi wake. Mtakatifu Maria De Mattias, uniombee. Mungu atunze nia hii ndani yangu. Amina.
Roho wa Mungu aliyefanya kazi kwa siri na nguvu nyingi ndani ya moyo wa Mtakatifu Maria De Mattias, mwanzilishi wa shirika letu, ataendelea kumimina moyoni mwako upendo mkamilifu.
Amina.
Baada ya hatua hiyo, sehemu inayofuata ni kubariki na kukabidhiwa alama za uprofesi. Baba Askofu atajongea mbele na alama zitaletwa, kisha alama hizo zitabarikiwa na baadaye Baba Askofu atawakabidhi. Na alama ni tatu: shela, kanuni pamoja na alama ya moyo. Karibu Baba Askofu, ujongee mbele.
Naomba tusimame. Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Mungu uliyetaka mwanao atwae mwili katika tumbo safi la Bikira Maria, tunakuomba baraka nyingi juu ya shela hizi, kanuni hizi na mioyo hii, iwe ishara ya ufufuko ujao wa watawa watakaovaa, kusoma na kushika kanuni, wanaowastahili kupata heri ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sehemu inayofuata ni kukabidhiwa alama hizo.
Sister Adventina Kabibi Experius, pokea shela hii kama alama ya kujitoa kwako kwa Kristo Bwana katika huduma ya kanisa.
Sister Yusta Bahati Martin, pokea shela hii kama alama ya kujitoa kwako kwa Kristo Bwana katika huduma ya kanisa. Sister Maria Emanueli, pokea shela hii kama alama ya kujitoa kwako kwa Kristo Bwana katika huduma ya kanisa. Sister Cecilia Raymond, pokea shela hii kama alama ya kujitoa kwako kwa Kristo Bwana katika huduma ya kanisa. Sister Witness Vincent, pokea shela hii kama alama ya kujitoa kwako kwa Kristo Bwana katika huduma ya kanisa. Sister Adventina Dabibi, pokea kanuni hizi ambazo kwake umejifunza namna ya kuishi Injili kulingana na shirika hili la kimataifa la masista waabuduo damu takatifu ya Kristo. Roho wa Bwana akuwezeshe kuishi siku kwa siku katika undani wake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sister Justa, pokea kanuni hizi ambazo kwake umejifunza namna ya kuishi Injili kulingana na shirika hili la kimataifa la masista waabuduo damu takatifu ya Kristo. Roho wa Bwana akuwezeshe kuishi siku kwa siku katika undani wake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sister Maria Emanueli, pokea kanuni hizi ambazo kwake umejifunza namna ya kuishi Injili kulingana na shirika hili la kimataifa la masista waabuduo damu ya Kristo. Roho wa Bwana akuwezeshe kuishi siku kwa siku katika undani wake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sister Cecilia, pokea kanuni hizi ambazo kwake umejifunza namna ya kuishi Injili kulingana na shirika hili la kimataifa la masista waabuduo damu ya Kristo. Roho wa Bwana akuwezeshe kuishi siku kwa siku katika undani wake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sister Witness, pokea kanuni hizi ambazo kwake umejifunza namna ya kuishi Injili kulingana na shirika hili la masista waabuduo damu ya Kristo. Roho wa Bwana akuwezeshe kuishi siku kwa siku katika undani wake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sister Adventina, pokea moyo huu na uvae kama alama ya kuwekwa wakfu mbele ya Mungu katika shirika la masista waabuduo damu ya Kristo, na kama ushindi wa upendo wa watu wa Mungu waliokombolewa kwa damu ya mwanaye. Sister Yusta, pokea moyo huu na uvae kama alama ya kuwekwa wakfu mbele ya Mungu katika shirika la masista waabuduo damu ya Kristo, na kama ushindi wa upendo wa watu wa Mungu waliokombolewa kwa damu ya mwanaye. Sister Maria, pokea moyo huu na uvae kama alama ya kuwekwa wakfu mbele ya Mungu katika shirika la masista waabuduo damu ya Kristo, na kama ushindi wa upendo wa watu wa Mungu waliokombolewa kwa damu ya mwanaye. Sister Cecilia, pokea moyo huu na uvae kama alama ya kuwekwa wakfu mbele ya Mungu katika shirika la masista waabuduo damu ya Kristo, na kama ushindi wa upendo wa watu wa Mungu waliokombolewa kwa damu ya mwanaye. Sister Witness, pokea moyo huu na uvae kama alama ya kuwekwa wakfu mbele ya Mungu katika shirika la masista waabuduo damu ya Kristo, na kama ushindi wa upendo wa watu wa Mungu waliokombolewa kwa damu ya mwanaye.
Baada ya hatua hiyo, na waprofesi masista hawa wapya watajongea mmoja mmoja kwa ajili ya kuweka saini.
Bwana umenituma mimi, Bwana umenituma kwa mataifa. Bwana umenituma mimi, Bwana umenituma kwa mataifa. Nitakwenda popote kutangaza neno lako. Bwana umeniita nikufuate. Nitakwenda popote kutangaza neno lako. Bwana umeniita nikufuate. Unijaze upendo mimi, unijaze upendo nikufuate. Unijaze upendo mimi, unijaze upendo nikufuate. Nitakwenda popote kutangaza neno lako. Bwana umeniita nikufuate. Nitakwenda popote kutangaza neno lako. Bwana umeniita nikufuate. Unijaze imani mimi, unijaze imani
Kristo. Tushirikishane Tone la Upendo kwa ahadi ambazo wameziweka mbele ya Baba Askofu na mkuu wa shirika, na kwa saini ambayo wameiweka mbele ya Baba Askofu na mkuu wao wa shirika. Hawa ni masista halali wa shirika la waabuduo damu azizi Kristo. Kwa sababu wengi tuna furaha kuwapata masista wapya na tungependa tuwapongeze, lakini tutawapongeza kwa uwakilishi. Ataanza kuwapongeza Baba Askofu, mkuu wa shirika la wamisionari wa damu azizi Bwana wetu Yesu Kristo, Baba Vika wa watawa, pamoja na mkuu wa shirika duniani, pamoja na Mama Rijeni na halmashauri yake. Karibuni. Itukuzwe damu ya Kristo. Basi kwa nafasi hii sasa masista wetu wapya watawageukia na kuwapungia mikono, na kama kuna mashada basi watalishwa. Karibu tuwageukie waumini na tuwapungie mikono.
Nitakwenda kutangaza neno lako Bwana, mataifa yakufuate wewe, Mungu wangu.